Nikaambiwa, dada, wai hapa kwa dadako kuna tukio. Nikauliza tukio gani? Nikaambiwa dadako kachoma mtoto moto.
Na kwamba mtoto huyu alimwagiwa maji petroli na mama yake mzazi baada ya kuiba shilingi 800.
Kweli yule mama alivyoingia ndani, katika ile hela yake ambayo alikuwa ameitunza alikuta imebakia shilingi 600 tu. Kwa hiyo hasira zilimpata, akaenda sentani, wanaita sentani, akanunua petroli na kumwagia huyo mtoto na kumchoma huo moto.
Tukio la mtoto huyo kushambuliwa na kuchoma moto na mama yake mzazi lilitokea Desemba 2 mwaka huu, ambapo mwenyekiti wa jumuiya hiyo mkoa wa Geita Lucas Mazinzi akiwa kwenye kikao cha baraza la jumuiya ya wazazi wilaya Nyanghwale amesema amepanga kuzungumza na mkoa mzima wa Geita, kukutana na viongozi, wananchi pamoja na kamati za utekelezaji ili kuweka mkakati ya kukomesha vitendo vya ukatili, huku mwenyekiti wa CCM wilaya Nyanghwale Al Haj Adam Mtole akisema chama hicho hakitawafumbia macho watu wanaoendelea kufanya vitendo hivyo katika jamii.
Jumuiya ya wazazi ndio iliyopewa jukumu la kulinda, kuhakikisha jumuiya imelinda swala zima la maadili kwa jamii, na masuala ya ukatili kama haya tunayapiga vita sana. Hili mimi nililipata, nilisikia, lakini nina mikakati ya kuzunguka mkoa mzima kukutana na viongozi, kamati za utekelezaji ili kukumbushana kwamba jukumu letu kama jumuiya ya wazazi ni kuhakikisha tunarudisha maadili mema ya Kitanzania. Lakini pia tuna ushirikiano mzuri na viongozi wetu wa serikali. Natarajia kesho nikiamka vizuri nitaenda ofisi ya mkuu wa mkoa tuzungumze kuhusu hili, kuhakikisha kwamba hili tunalifanyia utaratibu wa kulitokomeza, kwani halifai katika jamii ya Kitanzania.
Kwa majina naitwa Alhaji Adamu Mtole, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyanghwale. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, jumuiya zote zilizoko kwenye chama na hususan eneo ninaloniongoza kama mwenyekiti wa CCM wa wilaya, ninalaani vikali vitendo vya ukatili ambavyo vinafanywa kwenye majumba, lakini pia kwa wazazi ambao wanakuwa na mambo ambayo yasiyofurahisha. Mimi kwa kweli kama kiongozi mkuu ninalaani sana hicho kitendo na hatutamvumilia mtu yoyote yule. Unapoenda kutaja jumuiya, jumuiya ya wazazi ni jumuiya ambayo inabeba vitu vingi, imesheheni vitu vingi, malezi na mazingira, lakini pia pamoja na vitu vingine. Na sisi kama viongozi ambao ni wa chama, mimi kama kiongozi mkuu sitamvumilia mtu yoyote yule wa aina yoyote ile atakayekiuka maadili ya chama, lakini pia maadili ya jumuiya. Mimi naamini kwamba hilo linawezekana, na chini ya uongozi wangu watu wa design hiyo hawana nafasi kwenye wilaya ya Nyanghwale.
Ikumbukwe mtazamaji, tukio hilo lilihusisha mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 9, mwanafunzi wa darasa la 3 katika kitongoji cha Kasota, kata ya Bugulula, halmashauri ya wilaya ya Geita, ambaye alijeruhiwa na mama yake mzazi baada ya kumwagiwa mafuta ya petroli na kisha kumchoma moto kwa madai ya kuiba shilingi 800. Baada ya tukio hilo kutokea, mtoto huyo alikimbizwa katika kituo cha afya cha Kasota na hali yake ilivyozidi kuwa mbaya, alikimbizwa katika hospitali ya Nzera kwa matibabu zaidi, ambapo mama mdogo wa mtoto huyo Bi Siwema Kulwa akiwa hospitalini hapo alizungumzia tukio hilo huku akiendelea kuzitaja sababu ambazo zilisababisha mama huyo kumchoma mwanaye.
Nikaambiwa, dada, wai hapa kwa dadako kuna tukio. Nikauliza tukio gani? Nikaambiwa dadako kachoma mtoto moto. Nikasema maana dadangu aga na matatizo ya akili. Kufika Kasota nikaambiwa mtoto alipelekwa hapo pale Kasota kwenye kituo cha afya. Baada ya hapo tena nikapigiwa simu nikaambiwa yuko wamemleta Nzera. Ndo na mimi nikapitiliza kuja hadi Nzera. Nilifika hapa Nzera muda wa saa 2. Ndo nikakuta mtoto yuko anapewa tiba, nikaendeleza na mimi kumuuguza.
Lakini mganga mfawizi wa hospitali ya Nzera Shadrack Omega alithibitisha kumpokea mtoto huyo na kisha kuanza kupatiwa matibabu kwa uharaka zaidi, na kwamba akidai hali yake inaendelea vizuri.
Yale ya saa 5 usiku tulipokea mgonjwa wa rufaa kutoka kituo cha afya kinaitwa Kasota, kipo nyuma kidogo tu hapo, ambapo tulimpokea mtoto wa miaka 9 akiwa na majeraha ya kuungua, na kwa mujibu wa maelezo kutoka kwa ndugu zake ilionekana kwamba mtoto huyu alimwagiwa maji petroli na mama yake mzazi baada ya kuiba shilingi 800.
Kwa maelezo haya yatoka kaka yake kwamba baada ya kuona hiyo shida mama yake alimpiga, lakini pia akamwagia petroli, lakini majirani walifanikiwa kumuokoa na kumpa huduma ya kwanza, wakampeleka kituo cha afya Kasota.
Mtoto huyo wa kiume mwenye miaka 9, Msukuma, anayesoma darasa la 3 shule ya msingi Kasota, akiwa ameunguzwa na moto na mama yake mzazi. Na kweli yule mama alipoingia ndani, katika ile hela yake ambayo alikuwa ameitunza alikuta imebakia shilingi 600 tu. Kwa hiyo hasira zilimpata, akaenda sentani, wanaita sentani, akanunua petroli na kumwagia huyo mtoto na kumchoma huo moto ambao umemuunguza sehemu za mgongoni, mabegani na shingoni. Lakini mama huyo alikimbia, lakini baadaye tumemkamata na upelelezi unaendelea, ukikamilika atafikishwa mahakamani.
Hizi ni ripoti za The Loyal Media kutoka hapa mkoani Geita. Mimi ni Nicholas Liankando. Lakini pia usikose kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa mbalimbali ambazo zinajiri hapa nchini.